Kesha. Bwana hatari kweli kweli.
Na siku zote wanakuambia mtu unaambiwa ukiwa hujiamini, ukiwa hujiamini yani.
Eh.
Yaani ukiwa tu hujiamini, unaweza ukaona haujiongeleshi yani. Sababu si unajua hujiamini, ukiruhusu watu wakuongeleshe unaweza ukapotea. Kwa hiyo inabidi unune.
Ehe.
Bana Romain Folz amelambishwa mchanga.
Mm.
Yanga ibidi wamalizane naye. Juzi wakati mechi inachezwa inaendelea, waliokuwa wanatazama kwenye TV, engineer alikuwa anaonyeshwa kila wakati amenuna.
Mm.
Haelewi kabisa mpira huu. Bobo Boeli nakosa magoli yale. Haelewi. Mpira mgumu, mpira usioeleweka. Lakini baadaye engineer kwa mara ya kwanza anamuona amepanda kwenye basi la wachezaji. Akawa ameinama chini kama ana type hivi. Ndani ya muda mfupi taarifa inakuja kwamba Club Young Africans hatimaye wamekuwa na makubaliano ya pande zote mbili rasmi kuachana na kocha wao mkuu Romain Folz. Na waliandika taarifa kwa umma mapema kabisa kabla hata hakujachangamka, wakisema uongozi wa klabu ya Yanga wanapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba wamevunja mkataba na kocha wao mkuu Romain Folz, na uongozi wa klabu hiyo unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu hiyo na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata huko anakoenda.
Mm.
Katika kipindi hiko kikosi cha Yanga kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu Young Africa. Sasa kama unakumbuka risiti, tena uicheze kwa sauti kama uko hapa.
Mm.
Wakati anaingia bwana Patrick Mabedi tulikwambieni hapa.
Mm.
Watu wakasema, oh bwana vipi, oh bwana vipi, bwana oh vipi. Tulisema hapa kwamba Patrick Mabedi pale anaenda kama caretaker. Wakati huu Romain Folz akiwa anaandaliwa mguu wa kutokea. Ilikuwa inasubiriwa tu swala la muda kwamba lini Young Africans wafungwe ili Romain Folz aondoshwe, na hakika ikaenda kutokea. Mimi nilikuwa nawaambia hapa kisiki, oh bwana Romain Folz ametoka South Africa, amekuja na mfumo mpya, anaweza kama amebadilisha, tumeona tayari kumechangamka na nini. Nilikwambia Romain Folz ni yule yule jana, leo, kesho na hata
Kesho kutwa. Mwashtuka bwana. Usiweke milele bwana, kesho kutwa inatosha.
milele.
Eh.
Sijaisema hiyo milele, unaongeza wewe.
Sio kaongeza milele bwana, kila sehemu ataka kwa kaenda mambo yakawa magumu. Kumbe nyie mshamtamkia huko.
Sasa Romani ameenda kule bwana Mabedi, na niliwaambia ukiona mabadiliko yoyote ya kikosi Yanga amefanya vizuri, ujue Mabedi ameruhusiwa naye kuingiza ingiza vitu vyake.
Eh. Ah, ukiona hajafanya vizuri
Yule yule Folz.
haki ya Mungu.
Yaani ukiona timu imeendelea vile vile ni ujue ni Folz ya akili yake.
Eh.
Na tuliongea sana hapa jamani. Tuliwaambia watu, unajua kuna watu wengine huwa wanakuja mitandaoni huku wanafoka, oh bwana wewe nyinyi hamtaki kocha wetu. Tulikuwa tunawaambia jamani, kocha mzuri unamuona kwenye mechi moja, mechi mbili unamuona kocha. Yaani kocha hahitaji eti kupewa dakika 800 ndio ujue ni kocha mzuri.
Mm.
Kocha amekuja akasambaratisha mifumo ya Young Africans, akasambaratisha style of play ya Yanga ambayo tumeizoea kuflow, watu wanatoka pembeni wanakimbia. Possess, wanasema kupossess mpira, yani possess game.
Possession football. Mm.
Hatuoni Yanga wanapiga pasi mbili, pasi tatu wanabutua. Hatujazoea. Lakini alikuja akaua viwango vya wachezaji akawadidimiza. Brother Celestin Ecua akiwa Zoman FC alifanya balaa zito, akiwa ASEC Mimosas alifanya balaa zito, Musa Balakonte akiwa Sfaxien ya Tunisia mpaka anza kugombaniwa na vilabu vikubwa hadi Simba nao wakati ya mguu. Leo Balakonte hayumo, amewekwa benchi bana, jamaa mmoja anaitwa Aziz Andabwile Mwamba Laswa. Lakini angalia hapo namna ambavyo mtu kama Lassine Kouma, namna ambavyo anakuwa kawaida. Mohamed Doumbia anacheza lakini huoni kama ni bora. Kwa kocha kuna namna alikuwa kwanza yeye mwenyewe ni haenei kiganjani, lakini Yanga alikuwa anamlea. Sasa hii pia mimi nawapa angalizo kwa viongozi wa Yanga. Unajua Engineer Hersi sawa, tunajua mafanikio ya klabu ya Yanga yanambeba na yanamfichia vitu vingi sana. Yanamfichia vitu vingi sana. Kuna muda kabla hujaenda kufanya tathmini ya kumchukua kocha, unapaswa kujua status yake. Huyu ni kocha wa aina gani? Huko alikokuwa ameshawahi kufundisha, ameshawahi kumaliza hata msimu, na hata kumaliza huko msimu timu amewahi kuifikisha kwa level gani? Huyu jamaa hata miezi miwili kuna alikuwa pale Horoya ya Guinea, hajamaliza hata miezi miwili, wakala kichwa. Yaani kila sehemu akienda jamaa anaenda kuharibu kila kitu, anaachwa. Yanga akaona huyu ndo anafaa, lakini mwisho wa siku amembeba yule pale, amewapa matokeo mabaya, wamefungwa Malawi, Wamemuondoa. Kwa hiyo ili Yanga wafanikiwe wanapaswa
Hivi ngoja, haya ni matokeo mabaya au ni matokeo ambayo hayaendani na Yanga?
mpira mbaya, mpira mbaya. Yaani matokeo mabaya yaliyochagizwa pia na mpira mbovu wa Yanga.
Sababu kocha huyu kama ambao hawaendani na Yanga. Sababu angekuwa Fountain Gate matokeo yale wangesema tuna kocha bora sana sisi.
Mpira usioenda na Yanga.
Angekuwa Kagera Sugar matokeo yale tuna kocha bora sana sisi.
Kabisa. Lakini kwa upande wa Yanga, kwa ukubwa wa Yanga na wachezaji walionao na sajili ambazo wanasajili na investment wanaoifanya, sio Yanga ambayo tumezoea kuiona.
Ewa, hapo sasa umeweka sawa.
Kwa hiyo kwangu nafikiri ilikuwa ni swala la muda, lakini walichelewa pia kwa sababu usimuondoe kocha kipindi ambako jambo limeharibika. Mpira ambao ulishaonekana muda mrefu. Na kama angeendelea hivi Yanga kwa mara ya kwanza ungeshangaa wanashindwa kwenda hatua makundi, wanaishia kwenye hatua ya pili ya preliminary round.
Hapa sasa wanajiaminishaje kama wanakwenda? Washafukuza kocha na sasa hivi timu iko chini ya kocha mwingine.
Si ndio? Sasa hivi wachezaji sasa, utofauti uliopo ni kwamba wachezaji wataenda kucheza, kujituma sasa, kuonyesha kile ambacho wanacho. Unajua huyu kocha inawezekana alikuwa na limit wachezaji kwenye mfumo wake. Bwana, naombeni mcheze mkifikia hapa kwenye plani yangu. Msicheze nje ya plani yangu, kwa sababu Young Africans sio ile. Mimi nilikuwa nimezoea kuiona Yanga. Wanapoona matokeo yamekuwa magumu, unaona individual brilliance ya mchezaji kwamba sasa hapa utamuona mtu fulani anajitoa ili kuhakikisha timu inapata matokeo. This time Young Africans unaiona tu inaondoka, inacheza, inayumba, ina nini, baadaye watachambua wachambuzi wako hapa ndani. Mimi hapa nagusagusa tu small small details kama kawaida yangu. Nagusa gusa small small details. Yanga walishapotea kwenye mfumo kabisa. Mabedi tulisema ndo atakayepewa nafasi na ni kweli imetiki hilo. Nipigeni makofi tafadhali.
Makofi ya wanataka yeye.
Faraji, makofi hamnipi?
Hajapewa kuwa kocha mkuu bado.
Si caretaker aliletwa kwa ajili ya kusukuma gurudumu.
Sasa kusukuma gurudumu, wamwamini wamwachie timu mazima.
Asinge tulisema Mabedi analetwa pale kwa ajili ya kumspy.
Kwa nini wasimwachie timu mazima? Wamwachie timu mazima.
Hawezi kuachia.
Kwa nini? Sasa kwa kocha mkuu Malawi, timu ya taifa kabisa.
Kwanza wanamwangalia atawavusha Jumamosi. Anawavusha. Yaani unajua mimi naamini Yanga anavuka hii hatua, naamini. Kwa nini? Tutaenda kuona uwezo wa wachezaji. Kwamba unajua kocha anapoingia, kocha hata kama ni msaidizi, kama ambavyo ilikuwa kwa Simba. Fadlu alivyoondoka, mechi iliyofuata Simba alicheza na Namungo. Uliona flow ya Simba eh? Uliona alivyokuwa anakabia juu. Simba ya Matola uliiona. Ndio Simba ya Mabedi ambaye ndio Yanga ya Mabedi ambaye inaenda kuiona Jumamosi. Kwamba wachezaji watataka sasa kuonyesha kwamba sisi tulikuwa tuna uwezo wa kucheza mpira. Ila ni huyu tu kocha mbovu na mbinu zake, ni kocha ambaye weak, kocha dhaifu. Kwa hiyo alikuwa anatunyima sisi fursa ya kuonyesha uwezo wetu. Mimi naamini na kuna baadhi ya wachezaji waliopoteza kabisa kabisa nafasi na waliopoteza imani kwa mashabiki wa Yanga wanaweza wakaanza kunyanyuka sasa, tukaanza kuwaona. Mtu kama Balakonte brother, sio tu mchezaji wa kawaida. Unajua sio mchezaji eti ndio kwamba wa kiwango duni kiasi hicho, yani haonekani, hayupo, hayupo, hayupo. Hayupo Balakonte. Yaani kocha ameenda kudidimiza viwango vya wachezaji live live, afu watu wanamchekea pale.
Haya sawa. Ulizozipata za ndani za kocha mpya una?
Tayari nimezipata. Ni wengi sana, wengi mno.
Tumalize hii tuondoke. Ha?
Wametuma CV. Yanga ni lulu, Yanga inapendwa bwana.
Hata mmoja hujampata pata anayekaribia.
Yule mwamba alishacha naye mazima.
Lokotondrabe.
Yule alileta ujuaji na yeye.
Lolo.
Elolo.
Wameachana naye mazima.
Wewe unaambiwa njoo, unataka uje na kundi lako.
Ah, sasa ngoja bwana David Pasco. Mimi nataka anayetajwa. Kwa maana hiyo friji huwezi kukosa vitu.
Si nikwambia list ni nyingi.
Nataka anayehusishwa sana nani huyo anaitwa?
Yaani kufikia jana list ambayo ilikuwa inanifikia miongoni mwa majina ambayo pia anawekwa sana kipaumbele ni pamoja na mwamba mmoja hivi jitu kweli kweli. Huyu jamaa sasa ni Mreno. Pira la Kireno huenda likatua Jangwani. Pira la Kireno. Sasa hivi sikuwa pira la Kifaransa lile gumgumu, pira ngungwa ngungwa, pira michembe. La kuja pira la Kireno pale. Kwa taarifa hizo nazo kwa jamaa mmoja aitwa Joao Paulo Mota. Lakini sasa huyu anaitwa Joao, usimuite Joao. Kwa Kireno anaitwa Joao. Joao Paulo Mota Maria, majina yote hayo. Joao Paulo Mota Maria ni mmoja wa makocha ambao wanatajwa pengine kwenda kuchukua nafasi ya kocha Romain Folz, na huyu jamaa yuko zake kule Oman kwa sasa. Yanga wanamnyatia nyatia aweze kumpata huyu mwamba aweze kuwafundisha. Wanatumia watu kadhaa kwa ajili ya kwenda kumscout na kuweza kufanikisha hilo deal. Bwana, pira la Kireno kwa Yanga lina fiti. Faraji.
Nataka uniambie kidogo jamani, kamera zimuelekee Faraji. Nataka uniambie kidogo pira la Kireno na falsafa ya Yanga ambayo tumeizoea naweza likatiki, kwa sababu Wareno tunajua staili yao ya kucheza mpira,
Kumiliki au?
kumiliki mpira.
Sasa philosophy ya mwalimu na philosophy ya club ndo vinapaswa kuwa vina match, yani vinaendana. Wareno, Wahispania, wa Brazili ni ukipata aina yao wa makocha ni makocha ambao wao wanapenda zaidi kumiliki, na sifa moja hapo ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wana hizo sifa za kucheza mpira wa kumiliki na wenye kuweka shinikizo zaidi. Unajua ukiangalia hata Miguel Gamondi kuna kitu ambacho yeye alikisiment ambacho kimepungua sana ndani ya Yanga kwa hata makocha wote ambao wamepita. Yaani alivyoondoka Gamondi akaja Silamovic akaja Miloud Hamdi, hapo amekuja sasa hivi Romain Folz.
Ndio.
Tena huyu Folz ndo ukiangalia Yanga imepoteza ile sifa ya kufanya high line pressing ambayo ndo Yanga ilikuwa msingi wao mkubwa zaidi. Kukabia juu, umpe mpinzani shinikizo, apoteze concentration, uibe mpira. Yanga wamefanya sana hiyo. Yaani kuna kipindi wapinzani hawaoni sehemu ya kupasia. Yaani huoni sehemu ya kupasia, maana yake utabutua ama utapiga pasi ambayo ni mkaa. Opponent ambao ni Yanga wananufaika. Sasa ku analyze kwa kocha kutoka taifa ni jambo la kwanza, lakini aina ya kocha naye sasa ana hizo sifa, kwa sababu sio kila kocha ambaye anatoka Brazil ama sio kila kocha ambaye anatoka Ureno anaweza akawa na sifa za kucheza huo mpira. Kwa mfano Pablo Franco Martin ni raia wa Hispania, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na tunaamini Hispania ni miongoni mwa timu ambazo ama taifa ambalo mpira wao unatambulika kwa kumiliki zaidi. Lakini akaja Simba akatupa direct football nje ya kile ambacho Simba huwa wanakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu inategemea pia na nini? Inategemea pia na sifa ya mwalimu moja kwa moja, kile ambacho anakuwa nacho. Unaweza ukatoka Brazil, unaweza ukatoka Spain, unaweza ukatoka Ureno, lakini kama falsafa zako sio za kucheza mpira wa kumiliki, basi utakinzana na timu. Lakini kwa Yanga ambapo ipo imeshatengeneza utamaduni ambao ulianzishwa na Nabi wa kucheza mpira wa kumiliki.
Ndio. Ndio.
Ndio, yani Nabi ndo alirudisha ile Yanga. Gamondi akaja akaongeza zaidi, wamekuja wengine, unaona Yanga kama ina graph kama inashuka.
Inashuka ndio.
Lakini kwenye mazingira yote haya kuna vitu viwili vya msingi. Hata aje kocha gani sasa hivi Yanga, inabidi tuambiane ukweli kwamba Mudathir Yahya wa 2023 kuja 2024, Ibrahim Bacca huyo 23 kuja 24, labda Max Nzengeli wa 23 24, ile prime, ile performance yao ya juu walikuwa wanaideliver, ukija 25 na 26 sio ile ya hiyo miaka mingapi, miaka miwili nyuma au mitatu.
Ndio.
Maana yangu ni nini? Maana yangu Yanga wana wachezaji wengi, lakini bado hawa wanaendelea kutumika, alafu unaona kabisa ile level yao ya juu ya performance sio ambayo imezoeleka. Yaani key players wanaanza, lakini bado huoni ile performance ambayo uliiona misimu miwili nyuma. Maana yangu ni nini? Maana yangu ukiangalia Yanga wameingiza wachezaji wengi sana, lakini bado hawapati nafasi.
Ndio.
Bado hawapati nafasi kwa sababu wanaotumika tayari ni wachezaji ambao wametengenezwa, wameonekana kwenye system ya Yanga wanafaa.
Ndio.
Lakini mfano mdogo, ndiyo kocha huyu amefukuzwa, timu haichezi vizuri, lakini hata akija kocha mwingine ataboost, lakini utaendelea kufuatilia ninachokuambia, hao wachezaji nilio mention sio wale tena, na hao nimewataja kwa sababu wametumika mara nyingi sana. Yaani mtu kama Mudathir kuna msimu ule 23 24 alifunga magoli mengi.
Sana.
Baada ya msimu uliofuata unaona graph ilishuka.
Yes.
Maana yake tuna analyze performance kwa season. Yaani season hii ulifanya hivi, season iliyofuata ulifanya nini na sasa hivi watafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua hapo ukifanya evaluation unaona kabisa kuna kitu kimepungua. Sasa kama kimepungua na bado anaendelea kutumika mara nyingi, unategemea upate kitu bora? Maana yake hata umlete Pep Guardiola bado utapata tabu. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu kwenye maeneo ambayo yeye anacheza kuna wachezaji ambao wapo. Simuona Yanga walivyoingiza watu. Maana yake unategemea wale watu nao waje wa boost Ili mradi naye anapata muda wa kukaa nje, wengine wacheze, ili mradi waweze kudeliver kitu ambacho ni bora zaidi.
Ndio.
Hichi sioni kama kinaongelewa na watu wengi.
Ndio.
Lakini mimi nakumbuka hata Simba ilianza kuanguka katika staili hii baada ya utawala miaka 4.
Ndio.
Wale wachezaji ambao walikuwa kwenye peak kidogo kidogo wakaanza performance inaposhuka, wengine ndio wanaondoka. Kwa hiyo kuna kitu kinapungua kwenye timu. Sasa unatengenezaje?
Ndio.
Maana yake kuna wachezaji wapya wanabidi waje wachukue zile nafasi mdogo mdogo.
Oh, yeah. Bana sawa bana, hao ni Young Africans. Ripoti bado tunazo na tutaendelea kuwadondoshea hapa makocha ambao watatajwa kwenda kuchukua nafasi pale Young Africans ya Romain Folz. Listi ni ndefu, tutakuwa tunawapatia kidogo kidogo pale ambapo tutakuwa tunazipata kuanzia kesho. Najua mtaenda kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Bana, si haba bana. Mara baada ya